Makubaliano ya kuwa na dini moja duniani. Sasa huyu ni Muislamu, lakini kakubaliana na Papa kuwa na dini moja duniani. Wakabadilisha msikiti huo mkuu Abu Dhabi, sasa hivi unaitwa, nadhani wote mmeona hizo picha, unaitwa msikiti wa Maria mama wa Yesu. Hiyo si jambo dogo kwa Muislamu kukubali kitu kama hicho. Kwa mnaweza mkaona kwamba wakubwa hawa wana nguvu kiasi gani ya ushawishi. Sasa baada ya hicho kikao cha mwezi wa 5 mwaka huu, kuna kikao kinachofuata kitakuwa mwezi wa 6, ambao huko wanasema labda kitasogezwa kwenda mwezi wa 9, cha viongozi wote wa dini kuu duniani, ambapo ndipo watasaini mkataba rasmi sasa wa dini moja. Sasa hatuwezi kuyapuuza haya, hatuwezi kuyapuuza. Tunamshukuru Mungu, sisi tuna rais ambaye amemweka mbele Mungu, si ndio? Na wakati wote anasema jamani, mwekeni Mungu mbele, mwaminini Mungu, mtegemeeni Mungu. Kama haya mambo yako hivyo wanavyosema, tunaamini msimamo wa rais wetu. Haleluya. Lakini ngoja niwaambie, watu wanasema kwamba rais asimamie hiyo chanjo asiikubali. Sisi ni kaeneo kadogo katika dunia ya sasa, kwa sababu hao watu they have a way of explaining mambo yao kisayansi. Mambo yenyewe atakapokuja hakuna atakayegoma hapa, tutagawanyika, tutaonekana sisi ni watu wa. Kwa hiyo ina maana raia wa Tanzania hawataruhusiwa kusafiri kwenda nje. Dunia yote itakapokubali sisi tukataa, hilo jambo haliwezekani kwamba sisi tukakataa. Hilo jambo yani ni gumu sana. Utaongozaje nchi? Utakatiwa misaada kila upande, utalaaniwa kila mahala, tutatengwa na jamii ya kimataifa. Bila shaka unasema sasa unashauri nini? Haya mambo yote tu yanaeleza kwamba majira yamekaribia. Usitegemee sana serikali. Huwezi ukamtegemea mwanasiasa. Akisimama yeye kama yeye na msimamo mkali, watamuondoa. Haya mambo ni watu wakubwa. Tunaomba Mungu amtie nguvu. Mungu amtie nguvu. Lakini patakuwa hapatoshi. Patachimbika huko. Na watu wa Benki ya Dunia, IMF, mashirika hayo mbalimbali, patachimbika, patakuwa hapatoshi hapa.